Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu ya Kajenjere Media, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life siku yako ya leo ya Jumatatu. Pasi na shaka mambo yako yanakwenda sawa bin sawia, kama ambavyo mimi pia yanakwenda sawa bin sawia. Na kwa yule ama kwa wewe ambaye mambo yako hayaendi sawa sawa, basi tunakuombea dua ili mambo yako yaweze kunyoka ya kiafya, kimaendeleo na mambo mengine mbalimbali. Moja kwa moja katika kipindi chetu cha Screenshot tunakwenda kuangazia masuala ya entertainment, na leo guess what guys, leo tupo na mwanamuziki ambaye anafanya muziki wake kutokea nchini Marekani. Mwanamuziki huyu anaitwa Dream Boy Nation. Yeye amekuwa akihusishwa sana na uvumi umekuwa ni mwingi hapa katikati, akihusishwa kujiunga na WCB Record Label, lakini pia akihusishwa kujiunga na Konde Gang Music. Mahasimu hawa wawili wamekuwa wakihusishwa kumsaini huyu msanii. Alafu mbaya zaidi ni kwamba, au uzuri zaidi ni kwamba huyu msanii anaishi Marekani. Sasa nikajiuliza ni kwa nini WCB wanajihusisha na kumsaini msanii ambaye anatoka Marekani, lakini pia nikaanza kujiuliza ni kwa nini Konde Gang wanahusishwa na kumsaini msanii ambaye anakaa Marekani. Maswali yakawa ni mengi sana. Sasa mimi nikaona mambo yasiwe mengi bana, nimtafute huyu msanii na nikazama deep zaidi, nikamtafuta na hatimaye nimefanikiwa kumpata. Kwa hivyo tutakwenda kumuuliza haya maswali. Utamvumilia kwa sababu unajua mtu ambaye anaishi Marekani Kiswahili chake hakijanyoka sawa sawa, sio kama sisi wa Bongo, lakini ni mtu ambaye anaweza kuongea tu vizuri. So naomba twende moja kwa moja tukamtafute, tumpigie ili tuzungumze naye kutoka Marekani moja kwa moja USA, maandishi matatu. Halo?
Halo.
Yes, habari.
Salama.
Naongea na Dream Boy Nation pasi na shaka.
Ndio.
Naam, bana, mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti.
Asante sana.
Na hapa tupo katika kipindi chetu kupitia Kajenjere Media, na kuna mambo mengi sana ambayo binafsi nimeyaona yanaendelea kwako kutokea ukiwa unaishi huko Marekani. Nikasema isiwe tabu, kwa nini nisikutafute ili tuweze kujua, kwa sababu kuna vitu kuna wenyewe watoto wa mjini wanaita trending story. Kuna habari ambazo zimeenea kupitia mitandao ya kijamii. Jambo la kwanza ni wewe kuhusishwa na kujiunga na WCB, lakini wakati watu wanakuhusisha kujiunga na WCB ni wakati ambao watu pia walikuhusisha wewe kujiunga na Konde Gang Music. Kitu ambacho kimetushtua ni kutokana na kwamba wewe unaishi Marekani, shughuli zako unafanyia Marekani. Sasa watu wakawa wananiuliza, Mr. Pimbi, hebu mtafute huyu jamaa tuweze kujua inakuwaje, mahasimu hawa wawili wanataka kumsaini, kuna kitu gani kinaendelea. Unaweza ukatuambia ukweli wowote juu ya hili?
Kwanza nimetoe waasi like kuhusu hizo habari za kusainiwa WCB ama Konde Gang, like it's just a trending because kusema kweli Diamond au Harmonize hajawahi kunitafuta, ni ma trending tu.
Okay.
Yeah, just a trending.
Na hizo trending ni wewe ndio umezivujisha au ni wadau tu?
Ni mashabiki tu na wadau because like ukiangalia kwenye ma platform zangu sijawahi kupost vitu kama hivi.
Okay. So wewe ni msanii ambaye unafanya shughuli zako hapo Marekani.
Ndio.
Na watu kwanza, kabla sijaanza kuuliza masuala ya kimuziki, watu wangependa kujua wewe Marekani hapo unafanya issue gani, kama hutojali, unafanya kazi gani, unajishughulisha na nini, alafu baadaye twende kwenye maswali ya muziki. Lakini pia kabla hujatujibu kwamba wewe hapo Marekani unafanya shughuli gani, watu wanatamani kujua wewe ni mzaliwa wa Tanzania, mzaliwa wa Kongo, mzaliwa wa Burundi au mzaliwa wa Rwanda, Ethiopia, au wewe ni Mmarekani?
Okay, kiukweli mimi ni mzaliwa Wa Zambia, nilizaliwa Zambia, nikakulia hapo I think more than 10 years, then naishi Marekani.
Okay.
Mimi sio Mtanzania, mimi sio Mrundi.
Okay.
Watu wengi huwa wanajiuliza because huwa naimba Kiswahili, especially Bongo Flava, and I'm not from Tanzania, yeah. Mi sio Mtanzania.
Okay.
Lakini huwa ninaimba Bongo Flava. Yeah.
Sasa umesema unaishi Zambia, umejuaje Kiswahili?
Yeah, nilizaliwa Zambia, nikakulia Zambia. Na so Swahili, hata ukisikia Swahili yangu sio exactly, sio kama nyie, because it's a little bit different.
Okay. Yeah.
Yeah, ni ya kujifunza tu.
Okay. Sasa ni kwa nini ulijifunza Kiswahili?
Okay, ni lugha ambayo ukifuatilia like Afrika nzima,
Mm.
tukisema Kiingereza is not, sio lugha ya watu weusi.
Yes.
Na tukitia kama ni like Zambian languages,
Mm.
inaongelewa Zambia tu. Tukisema like malugha tofauti zote za Afrika, tukikamata lugha ambayo inaongelewa like part kubwa Afrika ni Swahili, na ndio maana huwa nilipendelea sana kujifunza Swahili because it's African language.
Mm. Okay, sawa. Vizuri sana, tunashukuru kufahamu hilo. Sasa watu wanataka kujua sasa wewe ni kwa nini uliamua, ni Mzambia, ungeweza kuimba Kiingereza, ungeweza kuimba Kizambia. Ni kwa nini umeamua kuimba nyimbo zako kwa asilimia kubwa? Of course nimekusikia unachanganya, lakini kuna Kiswahili ndani yake, kuna Kiingereza. Kizambia kipo kidogo sana kwa asilimia ndogo. Ni kwa nini umeamua kuimba nyimbo zako kwa Kiswahili?
Yeah. Yeah, ni kuamua tu, ni kuamua because like nilitaka na mimi nije na kitu kipya Zambia because of course like dunia nzima hakujawahi kutokea mtu ambaye ni nchi nyingine ila akaimba nyimbo za nchi nyingine.
Yes. Okay.
Mi ndo mtu wa kwanza. Yeah.
Okay. Alright. Sasa Marekani hapo wewe unajihusisha na nini? Unafanya tu mziki au kuna vitu vingine unajihusisha navyo?
Mimi nafanya muziki na of course mi bado mwanafunzi, ni ngali shule.
Oh, unasomea nini?
Ningali high school, mimi ni grade 12, nita graduate this year.
Okay. Hongera sana bwana.
Asante.
Mm. Sasa twende sasa kwenye muziki sasa. Malengo yako ni nini? Tumeona hapo sio rahisi kuhusishwa na Konde Gang, sio rahisi pia kuhusishwa kujiunga na WCB. Manake wewe una kitu kikubwa sana na mimi nikupongeze, nimeona hata nyimbo zako zimekuwa ni nzuri na zikiwavutia Watanzania na East Africa kwa ujumla. Malengo yako ni nini hasa katika muziki?
Yeah, asante sana. Like ni kwa sababu mimi like nilipoanza muziki hapa Marekani, like hapa state ambayo tunaishi Idaho, kulikuwa hakujakuwa msanii ambaye anakamilika wa Bongo Flava, na mimi ndo nilikuwa msanii wa kwanza, na kwa sasa mi ndo msanii mkubwa wa Bongo Flava hapa Idaho. And my big dream is kuwa msanii mkubwa wa Bongo Flava USA, America nzima.
Utakuwa. Kuna ugumu gani kufanya muziki wa Bongo Flava wewe ukiwa unaishi Marekani?
Ugumu ni mkubwa sana because huku cha kwanza like wasanii wengi na in fact tuseme population nyingi huku sio weusi, then na mziki wangu like wa Bongo Flava unavuma sana ni Tanzania, Kenya na nchi za Swahili, so like ili mziki uende huko ni vigumu sana, then na mambo kama Afrika.
Mm. Okay, na hilo nitaka nikuulize. Nimeona baadhi ya nyimbo zako umeshuti kwa bajeti kubwa. I mean, sio kwa bajeti kubwa, niseme nimeona umeshuti kwa ubora wa hali ya juu. Labda wewe kwa huko Marekani kuingia studio kurekodi audio ni bei gani, lakini pia kufanya video ni bei gani kwa hizo nyimbo zako ambazo tayari umezifanya?
Yeah, sio bei kubwa sana, lakini ni bei like kurekodi audio huku ni Ni $5 million na kurekodi video ni $15 million.
Ah. Sio mchezo.
Yeah.
Sio mchezo. Hongera sana. Hela zote hizo nyuma yako kuna mtu ambaye anakudhamini au ni wewe mwenyewe?
Kiukweli, like tukisema kuhusu sponsor, mi bado sina sponsor, ila like familia yangu inanisupport.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa, Dream Boy, tunashukuru sana bana kuzungumza na wewe, kuongea na wewe. Watu wamepata kujibiwa maswali ambayo walikuwa wananiuliza kwenye mitandao ya kijamii, lakini hapa katikati kuna watu walikuwa wanakuja Instagram wananiuliza, Mr. Pimbi, yule Dream Boy hatumuoni Instagram, amepata shida gani? Na kweli mimi niliingia Instagram sikuona akaunti yako. Ni nini kilichotokea?
Yeah, kusema kweli, like it's like 2 or 3 months now Instagram sitokei Instagram na Facebook, akaunti yangu ilipata na matatizo, so sikutokea Instagram tena, ila kuanzia sasa natumia account ya natumia jina ya Dream Boy Nation Official. So ukisearch Dream Boy Nation Official kuanzia sasa utanikuta exactly.
Ah, kwa hiyo umerudi sasa Instagram rasmi.
Yeah, hapa nimerudi rasmi kabisa.
Okay, nashukuru sana. Neno lako la mwisho kwa Watanzania, East Africa, Africa na all over the world, waambie wewe sasa kama msanii, zungumza nao, waambie jambo lolote lile.
Yeah, neno langu la mwisho ni kwamba waendelee tu kunisupport na bado na bado, like almost nitafanyikisha kutembeza Bongo Flava iwe worldwide nayo, sio kama ilivyozima huko, like Bongo Flava huko watu hawaijui, so tusapotiane, mnisupport na mimi nimsupport ili Bongo Flava iwe kimataifa, worldwide, USA ijulikane Bongo Flava, guys.
Alright, thank you very much.
Asante sana.
Asante. Basi ikitokea jambo lolote usisite kupokea simu yetu bana.
Asante sana, karibu tena.
Aya, asante. Yes, ladies and gentlemen, tulikuwa na Dream Boy Nation ambaye ni mwanamuziki hapa katikati alihusishwa sana na kujiunga na WCB pamoja na Konde Gang Music Worldwide, na mimi nikasema si vyema kuishia tu tukasikia fununu alafu tusimtafute mhusika. Nimemtafuta mhusika, mmemsikiliza. Nini maoni yenu, busara zenu, fakti zenu? Nyuma ya kamera yuko Kidos Pro ambaye amehakikisha tumepata light nzuri, tumepata picha nzuri, sauti na kila kitu kimeenda sawa bin sawia mpaka kipindi kinapanda, basi ni kwa uwezo wake. Mimi niseme tu kitu kimoja, asanteni sana. Hii ni Kajenjere Media na mimi hapa naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na kipindi chetu pendwa ni Screenshot. Mpaka wakati mwingine tena.